Tafiti leo, yaani hawa wakina Juma, Selemani, Hasani wapo tofauti. Ukijua mtu anaitwa Hasani, huyu sio wote. Sasa usije ukasema mimi natenda dhambi kisa nataja kila mtu. Kuna huyu Hasani wanapenda kwenda msikitini, lakini baada ya kurudi nyumbani kuvua ile kanzu utasikia tu shala, anaomba namba hapa, dada vipi nini. Kuna hawa kina Sele kuonja nyama jikoni kabla hajaruhusiwa. Yaani anakuta tu mama anapika jikoni kadokoa nyama. Huo ndo maana mara nyingi huwa anakuaga midomo yao iko kama imeungua. Ile sio laana, ni kwamba ni wanaonja nyama jikoni. Kuna hawa akina Juma milegezo. Nyie wakina Juma mnavaa milegezo, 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 milegezo. Mpaka lini milegezo? Jaribuni kuvaa nguo kwa heshima. Namna hii. Unavaa unaifungia hapa. Sasa wakina Juma walivyokuwa wana kiburi na hasira, utakuta atashona ile ya umu sasa. Tutakuita mzee wa zamani au wale wazee wa kipindi kile. Wale wazee nao wanakuwaga ni wahuni sana. Wakiendaga chooni waendagi na toilet paper, wanachukua majani ya miti. Hata kipindi hicho. Na yeye sasa basi iga na hizo tabia za kuchukua kwenda kuchamba na majani ya miti. Pumbavu kabisa.